Nilimwambia Bwana zamani, Mungu nipe hela, nipe hela, maana watajiri wana kiburi. Matajiri wapendi kuokoka kwa sababu wana fedha. Na nilimlilia Bwana nipe fedha kwa sababu ya kiburi cha matajiri. Matajiri wanamwona Bwana kama yupo. Jioni ya leo nataka uokoke. Jioni ya leo nataka umwamini Yesu. Ujue fedha yako haitakusaidia. Siku ya hasira ya Bwana, fedha yako itanyamaza kimya. Elimu yako itanyamaza kimya. Cheti chako kitanyamaza kimya. Hela ni matakataka, itanyamaza. Magari yamenyamaza, majumba yamenyamaza, unanyosha miguu imenyamaza, hawezi kwenda mbele tena. Oh, natangaza jina la Yesu aliye hai. Mimi nimemtegemea Bwana, mimi nimemtumainia Bwana, mimi ninamtazama Bwana aliye hai. Hawezi kunibishia. Nikamwambia Mungu, kama mwingine alisema nipe injili ya waliotahiriwa na mwingine injili ya wasiotahiriwa, basi mimi nipe injili ya matajiri, maana hawa wana kiburi, maana hawa wasikiaji neno, maana hawa wanakuangalia umevaaje, wanakuangalia unavyohubiri injili. Leo natangaza jina la Yesu aliye hai na kutangazia unayenisikia, haijalishi hujaja kwenye mkutano, umekaa nyumbani kwako kwa sababu ni tajiri. Leo nataja Yesu aliye hai. Yesu ni zaidi ya matajiri, Yesu ni zaidi ya mabilionea. Ipo siku ya kufa, siku ya kifo haina tajiri, haina mtu maarufu. Maana anapokufa mtumwa ndivyo anavyokufa na mfalme, anavyokufa mwenye elimu ndivyo anavyokufa na asiyesoma. Hiyo ni siku mbaya sana, ni siku isiyokuwa na upendeleo wa cheo, kwamba wewe utakufa kwa heshima. Heshima ni kwa waliokoka, maana sisi tunalala, wao wanakufa. Hiyo ndio heshima peke yake.